Kuna sababu mbalimbali zinazoweza kumfanya mume kuoa mke zaidi ya mmoja. Wanazuoni wanazijumlisha hizi sababu katika sababu mbili. Sababu ya kwanza kubwa inaweza kurudi katika asbab khalqiyya, sababu za kimaumbile. Yani mathalan aweza kuwa yule mke mmoja uliye naye pengine ana kasoro au nuksani fulani ya kimaumbile ambayo inamfanya yule mume akawa katika hali fulani ya dhiki au hali fulani ambayo anaona kwamba kuna jambo ama halipati kama waume wengine wanalopata, kwa sababu ya kasoro ya kimaumbile au nuksani ya kimaumbile. Sasa moyo wake au roho yake yamwambia kwamba badala ya kumwacha huyo mke ampe talaka arudi kwao, na amekaa naye kwa wema kwa muda na wametangamana kwa vizuri na kwa ihsan. Sasa ili asisahau ile ihsan, wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila iliyoko baina yenu, akaona afadhali amweke yule mke pale pale na achukue ruhusa ya Allah subhana jalla jalalu ya kuoa mke mwingine. Kadhalika sababu nyingine inaweza kutokamana na asbab khuluqiyya, sababu za kiakhlaq. Sababu za kiakhlaq zinarudi kwa yule mke. Yani mke wakati mwingine anaweza kuwa na tabia au mwenendo fulani ambao hamfurahishi yule mume. Kwa hivyo kwa sababu ya kwamba haridhiki kwa yule mke kwa tabia fulani, na kuwa amesema naye mara kwa mara jirekebishe jirekebishe, na yule mke yuko pale pale, mume wakati mwingine anaweza kuchukua hatua ya kwenda kuoa mke mwingine wa pili, asa wala alla, huenda akapata maliwazo na huenda zile yale maudhiko ambayo ameyapata kwa mke huyu kule akapata moyo wake kutulia na akili yake kutulia, akawa raha mustarehe. Hivi ndivyo ambavyo mume wakati mwingine hufikiria. Kadhalika miongoni mwa asbab wanataja wanazuoni huwa shahwatu rajul, na haya ni maumbile. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu alhaq jalla wa ala fi kitabihi almajid fi surati Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawat. Watu yani waume wamefanyiwa mapenzi ya kupenda shahwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja orodha ya hizi shahawat, listi ya shahawat akaanza kuzitaja baada ya kusema zuyina linnasi hubbu shahawat. Qala alulama, ulama wa tafsir wote wakasema kuna hikma kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, baada ya kusema kwamba watu wamepambiwa mapenzi ya kupenda shahwa, yani waume. Sasa hizi shahwa ni zipi ya Rab? Akazitaja. Sasa kuna hikma kubwa ya kuwa Allah azza wa jalla akaanza kutaja shahwa ya kwanza ni an-nisa. Qala min an-nisa, qala al-ulama lianna shahwata an-nisa hiya a'zamu shahawat, shahwa ya wanawake ndio shahwa kubwa zaidi. Kwa hivyo hapana ubaya kadhalika mume ambaye ameona kwamba shahwa yake imekuwa kubwa, amekuwa na matamanio, ameona msichana ambaye mke binti ambaye amemfurahisha, ruhusa amepewa na sheria kwenda kumwoa. Hakuna pingamizi yoyote ambayo inamzuia, badala ya kwenda kumtafuta mke yule kwa njia ambayo ni haram au kwa shahwa ambayo ni mamnua muharrama fi sharia. Umepewa ruhusa, kwa mtaka binti fulani umemwona amekupendezea, nenda kamtafute kwa halali, nenda kwa watu wake, fuata utaratibu unaotakiwa ala sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, uambiwe zawajtuka, na wewe useme qabiltu, mbele ya mashahidi ya watu, umchukue yule binti uende ukastarehe. Hakuna ubaya wote. Mpaka wakati mwingine wanawake wanadhani kuwa waume wakioa kwa ajili ya shahwa au matamanio ni makosa. La, si makosa, bali haya ndiyo miongoni mwa malengo ya waume kupewa ruhusa ya kuoa zaidi ya mke mmoja, ni kwa sababu ya kwamba wamepambiwa shahwa za wanawake. Kwa hivyo wanawake wasione kwamba jambo hili ni zito likawatatiza. Wakati mwingine wanawake wanatatizika na hili swala, mbona waume saa nyingine yuaoa kwa matamanio peke yake, au asema mimi nimetamani nikaoa. Hii ni makosa ya yule, yani yule mke anataka mume aoe labda kuna malengo fulani. Si lazima kuwe na malengo fulani, aweza kuoa mume kadhalika kwa ajili ya matamanio na kwa ajili ya shahwa, kwa dalili na mujibu wa hii aya ambayo tumesoma, zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa. List ya kwanza, jambo la kwanza katika list aliyoitaja Allah subhana, bada bimadha? Bada bin nisa. Limadha? Wanazuoni wa tafsir wote wanasema kuna hikma kubwa sana ya Allah azza wa jalla kuanza na wanawake kwa sababu liannahunna a'zam ashahawat. Alafu zile shahwa zingine zote zinafuata an-nisa.
Kwa hivyo ni kama ambaye shahwatun nisa hiya ummu shahawat. Wanasema hata wakati mwingine al-amwal, mwanamume anaweza kuyakimbilia mbio ile mali kwa ajili ya shahwatun nisa. Alwalad wanapatikana vipi? Kwa ajili ya shahwatun nisa. Na kadhalika al-an'am wal harth, zile ambazo zimetajwa na Allah azza wa jalla li ajli tahsili shahwati nisa. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine zile shahwa zilizotajwa zilizofuata baada ya nisa zinaweza zikashikana kadhalika na shahwati nisa bitariqin au bi ukhra. Kwa hivyo hizi ni asbab.